Jambo, hebu tuangalie sababu za kuenea kwa matumizi ya Kiswahili ulimwenguni. Ningependa uzingatie neno ulimwenguni. Sababu za kuenea kwa matumizi ya Kiswahili ulimwenguni. Sababu ya kwanza, juhudi za kufundisha Kiswahili katika asasi mbalimbali za kielimu. Kwa hivyo utapata kwamba Kiswahili kinafunzwa katika vyuo vikuu vya kimataifa. Kwa hivyo kama kinafunzwa katika vyuo vya kimataifa ina maana kwamba kinaenea ulimwenguni. Pili, vyombo vya habari kuzidi kutumia lugha ya Kiswahili. Utaeleza useme kuna vyombo vya habari vya kimataifa ambavyo vinatumia lugha ya Kiswahili. Utapeana mfano kama vile BBC, BBC Swahili. Tatu, Kiswahili kutumiwa katika nyanja kama vile ambazo zamani filamu ambazo zinaigizwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nyanja za kimataifa ambazo zinaigiza filamu za Kiswahili ama zinaigizwa katika lugha ya Kiswahili. Nne, lugha ya Kiswahili ni mojawapo ya lugha zinazotambuliwa na Umoja wa Afrika na kwa njia hii inapata hadhi kubwa zaidi ya ilivyokuwa hapo kabla. Tano, Kiswahili kinatumiwa kufanya biashara katika maeneo mbalimbali. Utaeleza useme Kiswahili kinatumika kufanya biashara katika nyanja za kimataifa. Sita, kuzinduliwa kwa Kiswahili kwenye mtandao. Fafanua sababu za kuenea kwa matumizi ya Kiswahili ulimwenguni. Juhudi za kufundisha Kiswahili katika asasi mbalimbali. Vyombo vya habari kuzidi kutumia lugha ya Kiswahili. Kumbuka, eleza useme ni vyombo vya habari vya kimataifa. Kiswahili kufunzwa kimataifa kama vile vyuo vikuu. Tatu, Kiswahili hutumiwa katika nyanja kama vile kuigiza kwa filamu katika nyanja za kimataifa. Lugha ya Kiswahili inatambuliwa na Umoja wa Kimataifa. Kiswahili kinatumika kufanya biashara katika maeneo mbalimbali ya kimataifa. Na sita, kuzinduliwa kwa Kiswahili kwenye mtandao. Hivyo kitatumika katika maeneo mapana ya kimataifa. Usisahau kueleza.